Wakati wa uzinduzi huo, Rais John Magufuli amesema jengo hilo litaongeza idadi ya abiria milioni 8 kwa mwaka, idadi ambayo inaifanya Tanzania kuongeza mapato katika sekta ya usafirishaji wa anga.
Nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo.
Hatua ya upanuzi wa uwanja wa ndege unaifanya Tanzania kuingia katika ushindani katika sekta ya anga na masuala ya miundombinu yake.
Ni mamlaka ya viwanja vya ndege imekamilisha kandarasi 22 kati ya 34 ambazo zitahusisha kutoa huduma za usafi, uangalizi wa mifumo na mitambo katika jengo.
Jengo hilo limeanza kutumika rasmi huku Watanzania wakionyesha furaha zao, huku baadhi wakishauri kuimarishwa kwa usalama katika jengo hilo ili kuendana na ubora wa viwango vinavyohitajika.
Uwanja wa ndege ni kama sebule ya nyumbani kwako. Ile impression ya kwanza mtu anayopata inaweza ikamvutia kurudi au ikamfanya asirudi.
Kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo mimi nasema hatujachelewa na tumempata rais sahihi kwa wakati sahihi, na ndio maana unaona kasi ya maendeleo sasa hivi inakwenda. Kwa hiyo kila jambo linafanyika kwa wakati Mwenyezi Mungu amepanga, na huu ndio wakati wa maendeleo.
Uzinduzi huo umefanyika katika wakati ambao shirika la ndege la Tanzania likipata uhai mpya kwa kupatiwa ndege 8, wakati nyingine 3 zikitarajiwa kuwasili nchini mwezi Disemba.